Mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, katika Agano la Kale kuna mambo ambayo yalisumbua akili za watu. Watu walijiuliza maswali kuhusu baadhi ya mambo. Kwa nini kuna mateso? Kwa nini kuna kifo? Na hawakupata majibu yaliyotosheleza. Wengine walidhani kwamba mateso ni matokeo ya matendo ya dhambi ambayo mtu ameyatenda. Wengine wakadhani kwamba ni sehemu ya laana ambayo mtu amerithi kutoka kwa wazee wake. Lakini majibu hayo hayakutosheleza kwa sababu kwa zama zile kama ilivyo leo, tunatambua kwamba hata watu waadilifu huteseka, wakiwemo watoto wadogo ambao hawajaonja dhambi, lakini na wao wanapata fursa ya kuteseka na kufa. Ayubu ni kati ya watu walioonja mateso makali katika maisha yake, na katika kuteswa na kujaribiwa kwake alipata washauri mbalimbali, wakiwemo marafiki zake na hata mke wake, ambao walimshauri kwamba kwa nini ateseke vile, sieri amlaani Mungu kusudi Mungu amuondolee mbali. Ayubu alikuwa mtu mwadilifu. Ayubu alikuwa mtu wa imani, na badala ya kusikiliza mawaidha ya marafiki zake na washauri wake, alitulia, akatafakari na akatoa jibu ambalo tumelisikia katika somo letu la kwanza leo. Nasema, najua kwamba mtetezi wangu yu hai, nami pasipo ngozi yangu hii nitamwona Mungu. Tamko hilo linadhihirisha imani katika maisha baada ya kufa, imani katika uzima wa milele. Na Ayubu alijitahidi kuchuchumilia uzima wa milele. Sisi tumekusanyika hapa leo kwa sababu tunaamini kwamba kuna uhai baada ya kifo. Ndio maana tumekuja hapa kumwombea, kumsindikiza na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu yetu mpendwa Brother Camillus Kavishe. Kama mlivyosikia, Brother Camillus alizaliwa katika familia ya Kikristo, akabatizwa katika kanisa Katoliki na akakuzwa Kikatoliki. Kutokana na ubatizo wake, Camillus ameunganishwa na Kristo. Ameshirikishwa fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amerithishwa ile ahadi ambayo Kristo ameitoa au tamko alilolitoa katika somo letu la Injili. Katika mahangaiko, Marta na Maria walikuwa na huzuni kwa ajili ya kifo cha kaka yao. Marta akamkimbilia Yesu Akamweleza yaliyo moyoni, na Yesu akampa neno la faraja: mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeyote aniaminie mimi hatakufa kamwe, bali atakuwa na uzima wa milele. Hilo ni tunda la kazi ya Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu Camillus ameshirikishwa mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Ameshirikishwa pia wito wa Kanisa Katoliki kama mtawa ambaye amejitahidi kumfuata Kristo akimshuhudia katika nadhiri za kitawa, akizingatia nadhiri ya usafi wa moyo, nadhiri ya utii, nadhiri ya ufukara, na kwa njia ya nadhiri hizo akaitangaza Injili. Brother Camillus, kama mlisikiliza vizuri, ameishi maisha ya kitawa baada ya kufunga nadhiri kwa miaka 64. Ni miaka ya baraka, ni miaka ya neema, ni miaka ya ushuhuda. Tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya ndugu Camillus, kwani yeye alikuwa ni mmoja wa Waafrika wa kwanza kujiunga na shirika la Wakapuchini, kufunga nadhiri na kudumu katika nadhiri hizo, kudumu na katika nadhiri kiaminifu mpaka alipoitwa na Mungu. Yeye na mwenzake Dada Pascal Mkulikuli walikuwa vielelezo kwetu tuliofuata nyuma yao, tukizingatia jinsi walivyomfuata Kristo, walivyoishi ushuhuda wa kitawa na walivyofurahia wito wao. Ndugu zangu, hasa ninyi mlio vijana zaidi, endeleeni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mifano hai, mifano hai ya wale waliowatangulia. Na ninyi wenyewe nuieni kujikita kuishi kiaminifu, kuishi kwa furaha, kuishi kiadilifu wito wenu. Ndugu zangu, Camillus tunayemwombea alikuwa mwanadamu kama sisi, na inawezekana kwamba katika maisha yake kuna lililopungua katika ufuasi, katika ushuhuda, katika majitoleo na katika utume wake. Tunamwomba Mungu amhurumie, amuondolee chochote kile ambacho kilipungua katika maisha yake kama mtawa na kama shahidi wa Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.